Okay, sawa. Tumeona pia Wakenya kama vile Wakenya wanatutafuta.
Tafuta ubaya.
Naona hii vuta ni kuvute Kenya, tunanunua tiketi, tunataka msijaze uwanja, mfungwe na Morocco, sijui nini, mara tena tunawatamani katika hatua ya
Eh, ya fainali, nusu fainali, okay.
nusu fainali, mara fainali. Maneno ni mengi hapa.
Ya taifa la Kenya wanajivunia na wao pia ambacho wamekifanya. Unaona hii nguvu ambayo wanaipata ya wao kuwa na sauti dhidi ya timu mbalimbali especially Tanzania ni kwa sababu walichokifanya kwenye hatua ya makundi ni kitu kikubwa sana. Wakiwa ni moja ya mataifa wenyeji katika CHAN ambao wamemaliza hatua ya makundi katika kilele. Kwa maana yake wao pia lazima wawe na hiyo nguvu ya kuzungumza. Na hiyo nguvu ya kuzungumza wanaipata vipi? Kwa sababu wanaona mashujaa wao uwanjani wanapopambana kupata matokeo. Kundi lao lilikuwa ni gumu, hilo wala halifichiki. Kupata matokeo dhidi ya hayo mataifa ambayo wamecheza nayo especially Morocco na DR Congo, ambayo nakumbuka niliwahi kukiri hapa kwamba ni taifa ambalo nalihofia sana katika haya mashindano DR Congo, kulingana na vipaji walivyokuwa navyo na determination ya kutafuta matokeo ambayo waliokuwa nayo.
Kongo, Morocco.
Lakini Kenya waliweza kupambana vyema dhidi yao na wakafanikiwa kuvuka hadi robo fainali. Kwa hiyo wana haki ya kuzungumza, lakini maneno mengi nje ya uwanja huwa hayawezi kupa matokeo yoyote. Tuje uwanjani tuoneshane uwezo. Kwa hiyo tutakapokutana nao wajiandae ipasavyo, kwa sababu timu yetu kwa sasa hivi ilipofikia sio timu tena ya kuanza kuzungumza maneno mengi, ni timu ambayo inafanya vitendo uwanjani.
Nachokiona yani ni kama vile Kenya wanatafuta utani fulani hivi, yani utani wa taifa la Kenya na utani wa hapa nyumbani Tanzania.
Yes. Wana
Unajua Tanzania na Kenya ni mataifa ambayo kwenye mpira wanashindana sana, ila tu hapa Kenya katikati walipitia changamoto kidogo baada ya kufungiwa. Ila kama uki trace nyuma zaidi, unajua pia si hatujawahi kuwa juu ya Kenya eh? Hata kwenye zile ranki tu za ambazo zinatolewa na FIFA na CAF mara nyingi wanatoa.
Ni kweli.
Yaani hatujawahi kuwa juu ya Kenya zaidi ya sasa hivi kwenye kipindi hiki. Na imekuwa sasa hivi kipindi hiki tumekuwa juu ya Kenya kwa sababu tayari wao hapa katikati kuna kama mwaka mmoja na nusu miwili walifungiwa hapa kutoshiriki shughuli mbalimbali za kimichezo. Shughuli zozote za kimichezo zilikuwa zilisitishwa pale Kenya kwa sababu ya tatizo ambalo lilitokea wakati ule.
Zimefungwa.
Waziri wa michezo wa Kenya aliweza kuingilia shughuli mbalimbali za shirikisho pale, lakini pia akaanza kuleta watu kuchunguza kuhusu masuala ya ubadhirifu wa fedha na vitu kama hivyo. Wakati ule rais wa shirikisho alikuwa ni Nick Mwenda. Kutokea changamoto ambayo ilipelekea mambo kidogo yakawa tofauti, lakini baada ya pale sakata ile lilivyoisha walikuja wakafunguliwa na shughuli zingine zikaendelea. Lakini mara zote ambazo Kenya amekuwa na consistency ya kucheza mpira hata miaka mitatu minne mfululizo, kwao kwa haraka sana wanakuwa juu yetu kwa sababu wana produce talent mpya kila mwaka. Yani kila mwaka wana produce talent mpya kwa sababu pia wao kidogo pia kwao kutoka kwenye mataifa tofauti tofauti huku inaonekana kwamba ni rahisi. Sasa shida yetu sisi ni kwamba wachezaji wengi hawatoki kwenda nje na wachezaji wetu sisi ni wale wale. Yaani mkitembea wachezaji hakuna jina jipya kwenye mpira wetu. Labda wewe mgeni wa kufuatilia mpira wa Tanzania. Lakini kama unafuatilia mpira wa Tanzania, yani hakuna jina jipya. Kwa mfano kina Ladack Chasambi, sio kina nani. Yani kwa mtu ambaye anafuatilia ambaye hafuatilii sana mpira, anaweza kuona ni jina jipya kwenye mpira. Lakini kama unafuatilia mpira utakumbuka tangu 2019 alikuwa kwenye mpira wa Tanzania, ndio alitoka kwenye ile timu ya vijana ile ambayo ilicheza AFCON under 17 2019. Tangu pale alikuwepo tu anacheza, lakini leo kwa mtu ambaye anatazama kwa mara ya kwanza ama hafuatilii sana in details sana, ndo anaweza kuona kama ni jina jipya kwenye mpira wetu. Tofauti na wenzetu ambao sasa kila mwaka anakuwa na majina mapya. Kwa hiyo wao ni rahisi sana kupanda juu yetu kirahisi zaidi tofauti na sisi. Na ukitazama kwa kipindi hiki tumekuwa juu ya Kenya kwa sababu walifungiwa hapo katikati, lakini ushindani ulikuwepo tangu muda mrefu. Hata kwa kipindi kile tunafanya mashindano yale ya CECAFA Senior Challenge, mara nyingi yani huwa tukutana na Kenya tutafungwa ama tutasare. Nakumbuka wakati ule Zanzibar Heroes ndio kidogo ilienda kuonesha utofauti kwa sababu kwenye CECAFA Senior Challenge mara nyingi unakuta Zanzibar wanakuwa na timu yao ambayo inaenda kushiriki na huku kwetu tunakuwa na timu yetu ya Tanzania bara. Kwa hiyo pale unakuta mara nyingi huwa wao pia wanaonyesha ushindani mkubwa. Lakini pia sisi hata tukigawa hii Tanzania kwamba Zanzibar wawe na timu yao na sisi na timu yetu tukutane, bado pia Zanzibar mara nyingi wamekuwa wanatuzidi kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo sisi pia tunapaswa kujitahidi kutengeneza namna ya kuzalisha vipaji vipya ili tuweze kushindana na mataifa kama hayo ya Kenya, Uganda. Kwa mfano Uganda mpaka sasa yuko juu yetu, lakini ukiangalia kwenye ligi Tumewazidi. Yaani si ligi yetu iko juu, lakini ukija swala national team Uganda wako wametuacha mbali.
Wako juu.
Sisi tu wao, sisi tuko chini ya Uganda. Ukija Kenya sasa hivi hapa katikati unaona wamekuja kurejea, unaona wamerudi sasa hivi. Angalia wapi miaka miwili mbele. Alafu utazama performance ya national team yao na ya kwetu, utaona kuna tofauti kubwa sana. Kwa hiyo sisi pia tuna kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha kwamba Kenya wanatuheshimu sisi kwenye mpira. Sasa hivi ni rahisi wao kutusema chochote kwa sababu wanajua wao wanatutawala mara nyingi kwenye mechi ambazo tunakutana. Na wanaamini kwamba sisi huwa mara zote tunabahatishaga. Hata kuja kwenye hatua ya makundi umeona of course tulikuwa kwenye kundi ambalo ni lepesi, lakini angalia namna ambavyo wanatusema wenyewe kuonana kwenye mitandao wanatamani tukutane nao sisi ndio tukutane nao. Lakini kwa bahati hatukuja kukutana nao, tunakutana na Morocco. Nilikuona mpaka kocha alisema sasa hawa Tanzania ngoja sasa wakaende kukutana na timu ambayo wataenda kukutana na timu ambayo baada ya mchezo watajua ugumu ambao sisi tulikuwa tunakutana nao kwenye mechi zetu. Yaani amani ujumbe kwamba pia sisi hatukucheza mechi ambazo zina testi ya ushindani kama ambayo wao wamecheza.
Wamecheza.
Kwa hiyo ni mazingira ya hivyo tu yapo tu kati ya Tanzania na Kenya. Yaani kuna kaupinzani fulani ambako hauwezi ukakaondoa kirahisi.
Okay, labda ni timu ipi ambayo ina nafasi kubwa zaidi ya kuweza kutoa ubingwa wa CHAN kwa mwaka huu?
Kwa sababu ni mzalendo nitakwambia ni Tanzania.
Okay.
Yeah, nitakwambia Tanzania.
Ila kiuhalisia?
Kabla tufike kwenye uhalisia, ni kuelezea kwa takwimu tu ni kwamba pia sisi ni mojawapo ya timu ambazo zimefanikiwa kuvuka katika hatua ya makundi na pointi nyingi, lakini pia tujafungwa magoli mengi, tukiwa tuna uhakika wa kupata ushindi kwa takribani 80% mpaka 90. Umeelewa mpaka hapo?
Okay.
Kwa kitakwimu tunatisha, lakini kuna timu ambazo kitakwimu ziko vizuri zaidi yetu. Mfano tu Uganda. Uganda kashinda mechi tatu na sivyo kwenye hatua ya makundi, kafunga mabao 8. Sio, umeelewa vizuri, lakini pia kafungwa mabao machache sana. Kwa maana yake hao pia ni timu ambayo moja kwa moja unasema pia wanaweza kuwa mabingwa. Lakini ukitoa sasa Tanzania, Uganda, bila kuwasahau na majirani zetu wengine Kenya, ndio taifa kama Morocco na Algeria ambao sasa hao ni mataifa ya Afrika Kaskazini ambayo katika soka la Afrika wako imara sana. Kwa hiyo hadi hivi sasa katika mataifa ambayo nimeyataja tunapata mataifa matano ambayo ni imara katika swala la kubeba ubingwa kwenye michuano ya CHAN mwaka huu: Kenya, Tanzania, Uganda, Algeria na Morocco. Hayo mataifa matano. Na ni ngumu sasa kumpata bingwa moja kwa moja kutoka katika mataifa, kwa sababu kutoka katika hatua ya makundi tu yenyewe hakukuwa na timu ambayo unasema hawa ni underdogs kwa moja kwa moja, hawa ndio ambao watakuwa ni vibonde wa makundi. Lakini kuna taifa kama Afrika ya Kati ambao wameondoka katika mashindano yake na matokeo mabovu sana, eh. Lakini ukitoa Afrika ya Kati, mataifa mengine yote ambayo yalikuwa yapewe nafasi kubwa yalikuwa akikaza vizuri sana katika hatua ya makundi na kulazimisha matokeo ya aina yote, aidha ni sare ama ni ushindi. Kwa hiyo mimi bingwa wangu atatoka katika mataifa matano, kwa maana Afrika Mashariki mataifa matatu, alafu mataifa mawili kutoka Afrika ya Kaskazini.
Okay.
Lakini kwanza nitaipa nafasi ya hatua robo finali ipite ili nijue ni ama ili nigundue kwamba ni nani ambaye anastahili kwa 100% kuwa bingwa wa haya mashindano. Lakini hadi hivi sasa ni ngumu kumpata bingwa moja kwa moja wa haya mashindano.